Cari fratelli e sorelle, giungono ancora notizie dolorose dalla Terra Santa, tante persone uccise, anche bambini.
Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwa waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Dominika tarehe 26 Februari ameelezea uchungu wake kutokana na matukio mabaya ya ulimwengu. Kwanza kabisa alisema habari za uchungu bado zimefika kutoka nchi takatifu, watu wengi waliouawa ikiwa ni pamoja na watoto. Je, tunawezaje kukomesha wimbi hili la vurugu? Ninarudia ombi langu la kufanya majadiliano ili kuweza kushinda chuki na kulipiza kisasi, na ninamwomba Mungu kwa ajili ya Wapalestina na Waisraeli ili wapate njia ya udugu na amani kwa msaada wa jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu akiendelea ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya Burkina Faso ambako mashambulizi ya kigaidi yanaendelea. Kwa njia hiyo ametoa mwaliko wa kuwaombea wakazi wa nchi hiyo pendwa ili vurugu walizopata zisiwafanye wapoteze imani katika njia ya demokrasia, haki na amani. Bado katika janga jingine la wahamiaji kufika baharini ambapo Baba Mtakatifu Francisko amesema,
Stamattina ho saputo con dolore del naufragio avvenuto sulla costa calabrese presso Crotone. Già sono stati recuperati 40 morti, tra cui molti bambini.
asubuhi ya leo nilielezwa kwa uchungu wa ajali ya meli iliyotokea kwenye pwani ya Calabria karibu na Crotone nchini Italia. Wafu 40 tayari wamepatikana, wakiwemo watoto wengi. Ninawaombea kila mmoja wao waliopotea na wahamiaji wengine waliosalia. Ninawashukuru wale waliojitolea msaada na wale wanaowakaribisha. Mama yetu awaunge mkono hawa ndugu zetu. Na hatimaye Baba Mtakatifu Francisko amerudia kusema, tusisahau janga la vita huko Ukraini, tayari ni mwaka mmoja wa vita, na tusisahau maumivu ya watu wa Siria na Uturuki waliopatwa na janga la tetemeko la ardhi. Kati ya maujaji na waamini waliokuwapo kutoka ndani na nje ya Italia ni pamoja na chama cha muungano wa wafadhili wa Italia ambao walikuwepo wanaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Baba Mtakatifu Francisko ametoa kwa hiyo salamu zake kwa njia pekee kwa wote waliofika kwa ajili ya kuadhimisha siku ya maradhi adimu ambayo itaadhimishwa Jumanne tarehe 28. Kwa njia hiyo Papa Francisko amesema, ninarudia tena kuhimiza jumuiya za wagonjwa na wanafamilia wasikose ukaribu wetu, hasa kwa watoto, ili kuwafanya wahisi upendo na huruma ya Mungu.
Ee Mungu uniokoe, wewe ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikawie, njoo, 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 Bwana wangu, njoo, njoo,